Yes guys, welcome again. Welcome to our show. Manzee, hizi mashida hadi sijui kama zitawaisha. Mwanzo sahii hatuko kwa church penye mnatuona sahii hatuko kwa church, tumetoka mwanzo kuna mashida, kuna ugonganaji hapo kwa kanisa. Cause most of the members na family members wanasema sisi ndio tumehusika kwa kifo cha Pastor Sarah. So tukaonelea hatuwezi kaa hapo kwa hiyo church. Mwanzo tulijaribu kuwaelezea, tukajaribu kuongea nao but hakuna mwenye anatuelewa. Tulijaribu hadi kuongea nao tukawaambia story na pastor alijaribu kuliwa na hizi mapepo nini nini, but hawa hawaamini ati kuna mapepo. So wanasema criticize, wametu criticize. So penye tuko hapa tuko na tu mashida mingi, but najua hii vita najua hii vita tutashinda. So guys, mkiona kando kando ya wa hapa kuna msichana na ni mshirika kwa hiyo kanisa. So yeye ndio at least alisikia kilio chetu mwanzo. Kwa hiyo church hadi walikuwa washaanza kutuambia tutoke, tutoke nini nini, sisi tunaua watu sijui nini nini. But huyu msichana alikuwa na roho ya utu, akasema atulete hapa kwake. Though mi si feel comfortable. Hawa sijui kama una feel comfortable. Una feel comfortable?
Tunaweza kaa huku pia kweli. Tuuza.
But alisema atulete hapa kwake at least tumueleze, but before tuongee mingi, maybe yeye anaweza waambia yeye ni nani kwa hiyo church na ni kwa nini ametuleta hapa, na pia tungependa pia kujua jina yake mwanzo, hadi pia mimi simjui, hawa mjui. So sijui, acha nikuite madam. So unaweza tuambia juu sisi unajua saa hii bado hatuwezi amini mtu. We can't trust anyone because kila mtu hujifanya, yani hii pepo inaweza jifanya huyu, inaweza jifanya huyu, inaweza jifanya huyu.
Kama last time ilijifanya sister yangu.
Kama last time ilijifanya sister yangu, but hope ni wewe madam.
Ni mimi.
Okay, so hebu ungeeleza tu watu majina yako na wewe ni nani kwa hiyo kanisa. Mwanzo umetuleta hapa na hakuna mtu mwenye bado anakujua hapo hivyo.
Kitu ya kwanza nitawakaribisha tena hapa kwangu.
Asante.
Kindly feel at home.
Thank you.
Kwa majina naitwa Jane, Jane Wawira, na mimi ni mshirika kwa ile kanisa, na nikiwa pale kama mshirika, story yenyu iliniingia sana.
Jane. Kweli.
Juu first of all, naweza sema I've ever encountered such a thing. Not exactly, but kitu kama hiyo. So nilifeel nimewa understand na sikupenda venye kanisa ilikuwa inawakandamiza, inawajudge. That's why nikadecide mkuje hapa kwangu, kitu ya kwanza tuweze kujua ni nini inaendelea na vile venye kanisa inasema tuweze kujua kama ni ukweli ni nyinyi mnaweza kuwa mlihusika na kifo ya nani, ya pasta wetu.
Pastor.
So yes, kwa majina ni Jane.
So Jane, enyewe sisi na tumepitia shida mingi sana tukiwa na Hawa hapa.
Mm, mm,
Mimi saa hii sina kwangu, siwezi nikasema ati niko na kwangu naishi, sina kwangu. Hawa hapa pia hana kwake, haezi enda kwake kwa saa hii. Mwanzo hizo mapepo zinamtaka na zinataka mtoto, na huyu mtoto ni mtoto mdogo sana, na zinataka kumsacrifice so that zipate nguvu ziendelee kuconquer.
mm, kweli.
Unaona?
Mm,
Kama saa hii unaona zimeshachukua Pastor Sarah. I think zilimnyonya tu damu nini nini so that na the more zinafanya hivyo the more zinapata nguvu.
mm,
Ni kweli mapepo ziko. Najua huwezi niamini nikikwambia mapepo ziko, lakini ni kweli mapepo ziko.
mm,
Na ukitaka kuamini mapepo ziko, utaingia tu hapo YouTube na utaona hizo episodes zenye tumejaribu kubishana na hizo mapepo zote ziko hapo YouTube.
mm,
Hizi mapepo zimetuhangaisha sana, zimetuhangaisha sana. Sahii Nairobi tunaishi but hatuna amani.
Hamna amani.
Hatuna amani, hatuna amani kabisa. Sisi tulikuwa tumefikiria tumepata mahali mzuri hapo kwa kanisa, at least Penye mapepo haziwezi fika. Lakini sasa family members na members wa church wengine wanasema sisi ni wauaji, tumekuja kwa hiyo kanisa tukaua pasta wao.
Mm.
Na sio sisi ndo tumeua, na sio sisi ndo tumeua huyo pasta.
Kweli.
Pasta okay, nikianza kuelezea hizi mapepo venye zilianza kutusumbua, tulianza kutafuta pasta.
Mm.
But Mungu akatuelekeza kwa huyo pasta. So kuenda kwake, tukaongea naye, akasema atatusaidia kukabiliana na hizo mapepo.
Mm.
Sisi tukampeleka kwanza, nilimuita pale penye nilikuwa nakaa before nitoke, nilimuita hapo.
Mm.
Tukaenda na mtoto, akajaribu akamuombea, akamuombea, akamuombea. Hapo ndio alituchukua, akachukua Hawa, akanichukua, akachukua plus mtoto, akatupeleka kwa kanisa.
Kwa kanisa.
So huyu mtoto ameishi, amekuwa,
Amegrowia hapo kwa church.
amekuwa kwa kanisa. So the next day tukaacha mtoto kwa church, tukachukua pastor tukampeleka kwa Hawa, kwa nyumba yake. Hapo tukakuja na ile inaitwanga aje, hiyo maji ya chumvi, akakuja na Bible, tukahubiri hapo, tukajaribu kunyunyiza hiyo maji.
Mm.
Kidogo kidogo pastor akasema kuna kitu imefichwa chini ya kitanda ya huyu msichana.
Yeah. Mm.
So pastor akaenda huko bedroom, yenyewe tukapata. Though ilikuwa imefungwa na kitambaa ya red, na ilikuwa imefungwa ime nini kwa kitambaa ya red, alafu imezungushwa na kamba ya black.
Mm.
Na ilikuwa imewekwa kwa chini ya kitanda ya huyu msichana alikuwa analala na bwana yake.
Mm. Mm.
So hapo pastor akasema hii kitu inafaa ichomwe, but inafaa ichomwe wapi? Nje. Unaona? So ndio tukatoka moja kwa moja tukaenda hadi huko nje. Pastor kwenda kuchoma hiyo stuff, by the way ilikuwa mguu ya mbuzi, ilipatikana kwa hiyo nyumba ya huyu.
Mm.
Pastor kwenda kuchoma hiyo stuff, Malik ambaye ni bwanake, unajua Malik ashaungana na hayo mapepo.
Oh.
Malik ambaye ni bwanake akaapia na akazima kiberiti. Alikuwa amewasha na anazima. Pastor anawasha, Malik anazima. Unaona? So hapo Malik akachukua hiyo stuff. Na ukumbuke hiyo mguu ya mbuzi ndio ilikuwa inawapea nguvu sana.
Mm.
So hawako wanataka hiyo mguu ifanywe nini?
Ichomwe.
Ichomwe. So Malik akachukua hiyo stuff. Kidogo kidogo akaitana. Wakakuja, walikuwa wawili. So kuja wawili wakasema, mbona tunataka kuchoma nguvu zao?
Mm.
Ni kama tunataka kuwamaliza, unaona? Na wako na mkubwa wao ambao wanawa control.
Mm.
Unaona? Huyo mkubwa anaitwa, sema anaitwa nani?
Achoma.
Fatuma.
Mm.
Fatuma ndio anawa control. So Fatuma ni kama hiyo ndio source yake ya nguvu, hapo anataka ichomwe.
Ya nguvu. Okay.
Kidogo kidogo kuna huyu ndugu yetu anaitwa Dangulo.
Mm.
Dangulo alichukuliwa but hakuwa anataka.
Mm.
Alichukuliwa ni kujoin hiyo group ya mapepo but hakuwa anataka.
Oh, but hakuwa anataka.
So Dangulo ako side yetu. Pia anatusaidia. Yeye ndiye alitusaidia mpaka tukapata huyu mtoto.
Okay.
Huyu mtoto alikuwa ashachukuliwa.
Mm.
Alikuwa atolewa sacrifice, kafara nini nini. But sasa Dangulo akatusaidia, mtoto akarudi. So mtoto akarudi ndio tukampeleka huko kwa church.
Mm.
Sasa ndio that's why nilikuwa nakwambia after mtoto amepelekwa church, so hapo ndio tumeanza kupigana na hizi mapepo.
Mm.
But bado zimekataa. Zikaenda extent mpaka zikasema zinataka kwenda kuua huyo pastor.
Mm.
Juu alikuwa anajaribu kuchoma hiyo nguvu zao. So kusema zinaenda kuchoma huyo pastor, zika disappear. Kudisappear, si nikaambia hawa, hebu tukimbie mpaka place pastor anaishi.
Anaishi.
Kufika huko penye pastor anaishi, tukapata majirani wako tu hapo nje kwa mlango wamesimama.
Wamejaa.
So sisi tukajiuliza, kuna nini?
Mm.
Tukauliza majirani shida ni nini? Wakasema ingieni kwa nyumba mjionee wenyewe.
Mm.
Kuingia tukapata pastor amelala hapo kwa kitanda na hapumui.
Mm.
Unaona? So hiyo ndio kitu imetuguza sana. Tumejaribu kuelezea hao watu wa kanisa, hawataki kutusikia. Yaani hakuna mtu mwenye anaweza kutuelewa.
Poleni sana.
So sijui kama wewe utatuelewa. Kuna mapepo yenyewe dada yetu huku nje kuna mapepo.
Mm.
Na hizi mapepo ni real. Unaona?
Tumeishi kuomba, tunatembea na Quran, tunafanya nini, maji ya chumvi, lakini hizi mapepo ni kama zimetushinda kabisa.
Zimekataa kabisa.
Sasa sijui hapo, sijui kama sijui utatusaidiaje ama unaweza tusaidia na mawaidha gani ama ni nini yenye unaweza tusaidia nayo at least tuone venye tunaweza okoa ndugu yetu Dangulo na venye tunaweza zima hiyo mapepo iache kutusumbua hivi.
Mm. Mm. Kitu ya kwanza poleni, poleni sana kwa yote yenye mmepitia. Nimeifeel sana and nakubaliana na nyinyi nikisema pia ukweli hizi mapepo ziko. And kitu ya kwanza naweza taka kuwaambia ni maombi tu ndio inaweza saidia, right? Like hata as much as tutafanya nini, prayer kwanza ndio itakuja ya kwanza. So tuendelee tu, tusiache hiyo kuomba. Tuendelee hata kama pale kwa kanisa wamewafukuza, tunaweza hata ombea huku nje, ni ukweli.
Kweli.
Hata hapa kwangu tunaweza fanyia maombi. Ile kuomba tu juu huyu mapepo itakangi mtu wako karibu sana na Mungu. Haitakangi kabisa. So mkionyesha mnaomba, mko consistent, mna pray, pole pole tu zitakuja zikienda. Na sasa ndugu yenyu Dangulo,
Huyo ndio tuna plan venye tunaweza muokoa, venye tunaweza msaidia toke huko tu kabisa.
venye mnaweza msaidia atoke pale. Mm.
At least tukimpata, sijui tukimpata kama zitawachana na sisi. Mwanzo hata saa hii tunaongea hivi, huyu mtoto ndio anawinda.
Mm. Ndio anaenda mtoto.
Juu zinaweza pata tumemtoa kwa kanisa, sasa zitufuate.
Mm. Yeah.
Na at least tungependa huyu mtoto basi akae karibu na Mungu, akae karibu na kama ni kanisa, ama hata kama unaweza pata kanisa ingine, tuende tukae huko ndani.
Mm. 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 Mm.
Chakula si shida, bora tu tukue tunaomba, tuna fast nini nini, hizo mapepo ziache kutufuata kabisa.
Mm. Mm.
Mwanzo sisi hata penye tuko tunaogopa tu, tunaogopa kabisa.
Kweli.
Cause zinaweza pia anytime, zinaweza kuja anytime venye tunaongea hivi, zinaweza kuja anytime.
Mm.
Mwanzo zinataka huyu mtoto. Sana sana ni huyu mtoto ndio zinataka.
Ni mtoto.
Mtoto ndio zinataka. So hawa sijui hapo tutafanyaje.
Mm. Ama nijaribu kuongea na watu wa kanisa, tuone kama mnaweza rudi kwa kanisa.
Hebu jaribu kuongea na watu wa kanisa kama wanaweza kubali basi turudi huko.
Ndio.
Cause mimi nilisikia tu wakisema oh, hao watu washikwe, wafungwe.
Juu itakuwa shida tukitafuta kanisa ingine and then the same thing happens, the pastor there akufe, itakuwa sasa hata ndo hakuna mtu anaweza taka kuassociate na nyinyi.
Happens. Hapo ni kweli.
Juu sasa wataona ni nyinyi ndo mnaenda mkiwaua.
Tutafute pasta mwenye ako power.
Mm?
Sijui tunaweza pata wapi pastor mwenye ako powerful, mwenye at least anaweza.
Ama pastor mwenye ako very powerful.
Ama tuende tu kwa Pastor Ezekiel.
Ama Pastor Ezekiel.
Kwa Pastor Ezekiel tunaweza enda, lakini sasa nauli
Fair.
nayo ndio shida hapo kwa kufika.
Pastor Ezekiel anakuanga Mombasa.
Eh,
Anakuanga Mombasa.
Mm.
Mombasa.
Na muende kwa Pastor Ezekiel aone venye anaweza wasaidia.
Sasa hiyo haina shida. Sisi bora tufike tu Mombasa, tupatane na Pastor Ezekiel atuombe, naombe ndugu yetu Dangulo.
Mm. Mm. Kweli.
At least tuone kama kunaweza kuwa na changes hapo.
Mm.
Mwanzo hizi mapepo
Yeah, from there ndio tunaweza jua what next.
Hizi mapepo zimetusumbua sana, zimetusumbua sana.
Si ndio? Mm.
So unajua hapa kwako hatuwezi kaa sana, hatuwezi endelea kukaa.
Mm.
Tungeomba tu basi kama naweza enda ongea na hao church members tukae huko. Tuendelee tu kukaa kwa hiyo kanisa. Juu hapa hata hapa mimi hapa si ati mimi naogopa. Life ya huyu mtoto ndio tunajaribu ku iko
Juu kwanza hapa mahali mko nje ya kanisa ni rahisi sana wa watu wakuje wa attack. Pale kwa church wanaogopa kidogo.
Life ya huyu mtoto ndio iko at risk. So sasa sijui wanapangaje hiyo mazishi ya pastor.
Si yeye anaendangi akiongeanga na pastor na akiongeanga na hao watu.
So we si ungefanya basi, ungeenda basi uongee nao, then ukam utuambie
Mm. Nikuje niwaambie venye wamesema.
kama tutarudi huko kwa kanisa ama kama wataki kusikia mambo yetu.
Mm.
Sijui tutafanya aje, sijui hapo sasa hadi nimekwama kabisa, nimekwama.
Acha niwache kidogo, acha nikimbie Nione venye watasema ndio tukae tukijua venye kutaenda, si ndio?
Ni sawa.
Sawa.
Si nashukuru sana.
Sawa sawa.
So guys, wache Jane aende aongee nao church members kama watamsikiza, kama wanaweza msikiza, turudi kwa church mwanzo. Hatuwezi endelea kukaa hapa. Hatuwezi endelea kukaa hapa kwa hii nyumba yake mwanzo. Hii mapepo ni kwa church tu ndio zinaogopa.
Hata kwa manyumba za wenyewe zinapia.
Kwa nyumba za wenyewe zinapia kwa sababu unaona ingekuwa huyu pastor anaishi kwa church, wallahi pastor angekuwa uhai, si ndio? Sasa pastor alikuwa anaishi kwa nyumba yake, though nyumba yake ilikuwa kidogo, so angetupeleka huko wote. But thank God mtoto bado ako uhai, sisi tunashukuru mtoto ako uhai, lakini Pastor Sarah sijui tutasema aje. But imehappen, wacha tuone venye mazishi yake itakuwa. And mi siwezi toroka, wacha tu venye itakuwa hawa ikue. Kama watatushika watupeleke ndani, mwanzo sisi hata evidence yenyewe hatuna. Tuko na evidence gani ati mapepo ilimuua? Hakuna evidence. So guys, if you're watching this video, continue praying for us. Mtuombe tu kabisa. Mwanzo mahali penye tumefika, tumefika kwa ukuta. Sijui tufanye nini, tuende wapi, sijui.
Hata mtoto mwenyewe hali yake yenyewe ni mbaya. Sijui amegora na nini huku, amegora uso.
Amegora uso. Na ananyonya kweli?
Na amekataa kabisa kunyonya.
Mazee guys, mimi sijaiona mtoto amekataa kunyonya, lakini huyu amegora uso hapa hivi venye hawa anasema na amekataa kunyonya kabisa. Anajaribu kupewa matiti anyonye lakini amekataa.
Akakataa.
Sijui Nairobi, sijui tutafanyaje. Sijui guys tutasaidika aje. Okay, sawa, acha tuone Jane venye atasema. Kama tutarudi kwa church guys, tukirudi kwa church huko tutawaambia tumerudi church na mtoto
But unaona kama tunaweza rudishwa kwa church after everything that has been happening.
hapo ndio sasa, hapo ndio sasa sijui, kwa sababu watu wote wanasema sisi ni wauaji. Mtu mmoja tu amejaribu kutu understand ni huyu madam peke yake tu, peke yake tu. Family members, bwana ya huyo, mjue bwana yake alikuja. Sijui kama ulimuona bwana ya huyo pastor alikuja. So bwana yake ako na hasira. Ni venye tu saa ako mochari huko na huyo na ako huko mochari. But alisema anaturudia. So sijui anarudi kufanya nini. Sijui atatuua, sijui atatufanyia nini. Juu amesema nyinyi narudi kuwatafuta. So
Mungu tu atusaidie.
hapa ni Mungu tu atusaidie. But najua hii vita one day one time watakuja kujua ukweli mapepo ziko. Sasa hivi wanasema ati wao tunawadanganya, tumenyonga pasa ni nini, but watakuja kuamini hizi mapepo ziko
Na ni real.
na ni real. So guys, let's see if Jane atakuwa watamkubali turudi huko, na kama watamkubali hapo sijui tutaenda wapi, sijui tutaenda wapi. But okay, let's meet in the next episode. Tutaona venye mambo iko.